Ningependa tu wale ambao tulikuwa na hawa tunahudumu, wenye tunahudumu na hawa hapa mbele, hawa tu ndio naweza waruhusu wazidi kuniombea tukiwa hapa. Sisi wengine niombee kimoyomoyo, niombee kimoyomoyo, Mungu azidi kunitumia kwa njia ambayo yeye mwenyewe anakusudia. Leo tuzungumze kuhusu umoja na kusimama imara katika ukweli. Katika ile hali ambayo tunasimama imara katika ukweli, tunafaa kuwa tunakaa kwa umoja na tena tunakaa kwa upendo. Tukiangalia katika hali ambayo tuko nao kwa kisasa, umoja katika Wakristo umeisha ama unadidimia. Upendo katika Wakristo haumo tena, na hiyo umoja hauko tena. Na ni kwa nini umoja na upendo hauko tena? Kwa sababu kuna wale ambao hawataki kusikia ukweli, wameweza kupenda kusikia yale maovu ama yale uongo tu peke yake. Unaposimama na kusema ukweli, unaanza kuchukiwa, unaanza kutengwa kwa sababu ya ule ukweli ambao umesimama nao. Ndio ni kwamba sasa leo, siku ya leo, tunataka tuhimizane kwamba tunapaswa kusimama katika ukweli, na katika hii hali ya kusimama katika ukweli tuwe na upendo na tuwe na umoja. Ndio maana tunasoma ile fungo la Waefeso 4:13 hadi 15. Ambalo linasema, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kipimo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa tupwa na kupeperushwa huku na huku kwa upepo wa mafundisho. Yaani tunapojipata hatuna msimamo wote, kutupwa tupwa hivi si ni kwa urahisi sana. Unarushwa huko upande huu, huko upande huu. Kwa nini? Kwa sababu hauna msimamo, na hauna msimamo na hauna ukweli. Sisi tuweze kusimama katika hali ya ukweli. Na tuombe. Our Father, Lord, and our Maker, this is the moment that you are going to speak unto thy children. Lord, Father in heaven, I'm just a vessel. May you use me in the mighty way. And may your Holy Spirit descend and dwell amongst thy children. Lord, Father in heaven, may thy children also, may you uplift them unto thy throne. Father in Lord, so that whatever that you are going to speak unto them, may it be what is going to nourish them, and may they be instilled in their minds and their hearts. We pray this trusting and believing in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Katika hali ya dunia ama hali ya maisha ambayo tunaishi kwa sasa, dunia ambayo tunaishi kwa sasa kumekuwa na kusambaratika, kumekuwa na utengano duniani, kumekuwa na mambo ya kisiasa imetutenganisha sisi, lakini cha kuhuzunisha zaidi, kumekuwa na utengano katika kanisa. Cha kuhuzunisha zaidi, kumekuwa na utengano katika kanisa. Ndio maana leo, siku ya leo, tunapenda tuzungumze na tuhimizane sisi ambao tuko katika kanisa. Utengano umetokea katika kanisa. Umefika katika wakati ambao wengine wametengwa wanaposimama na ukweli, na imeonekana kwamba hawa ndio waasi ambao wanastahili kutupiliwa mbali ama kuondolewa katika kanisa. Kwa nini? Kwa sababu wa ule ukweli ama ule msimamo thabiti ambao wamepata kusimama nayo.
Na katika hiyo hali ambao wanasimama na ukweli na ambao tengwa, upendo ndiyo inasababisha hao kutengwa, kwa sababu upendo unapopoa ama unapoisha katika Wakristo katika kanisani, ndio inaelekeza kwamba mtu fulani na fulani anafaa kutengwa na kuondolewa katika register ya kanisa. Hiyo ndio hali ambayo tunaishi kwa sasa. Hivi karibuni mtajua ile msimamo ambao nyinyi wana Berea mmesimama nao, kuna wale ambao wamepatwa na kubeba the consequences of hiyo msimamo. Si ile msimamo tulisimama nao, the consequences ya kwanza ni kusemekana Berean is not part of the
Great news.
great news, si ndio? Kwa ile msimamo dhabiti ambao mlipata kuwa nayo. Si tulikuwa saizi hatuna mother church. Tuliondolewa, tunaambiwa sasa kwa sababu nyinyi mmekuwa na msimamo ambao iko kando ya ile msimamo ambao tuko nayo kama kanisa, mnaanza kuondolewa nyinyi, si you are no longer a Sabbath school. Lakini sasa kumekuja sasa ingine sasa baada ya hiyo imekuja ikasemekana sasa kuna wale ambao
Ni viongozi.
ni viongozi wao ambao sasa mimi na Elder Shivachi tumepewa mabarua ya kusema kwamba tunaondolewa katika ushirika wa kanisa la Great News. Kwa nini? Kwa sababu na ile msimamo ambao tumesimama katika kweli ambao Kristo anatuhimiza tusimame imara katika mwamba na tumtetee Mungu. So hayo yote yanapoendelea, tujue kitu ambayo itatuunganisha pamoja ni upendo na tukuwe na umoja ndio tusiweze kusambaratika.
Amen.
So lakini katika hii hali ya kuwa na umoja pasipo na ukweli ni kujidanganya, si ndio? Tunaposimama na umoja pasipo na ukweli ni udanganyifu, kwa sababu hata wale ambao wanatenda maovu wanakuwa wamesimama katika umoja pia na kupiga wenye kusimama katika ukweli. So tusimame katika umoja na tubaki na ukweli ambao Kristo mwenyewe ametupa na ametuhimiza tusimame imara katika ukweli. Kwa nini tuseme tusimame umoja katika kweli? Tusimame umoja katika kweli, hiyo ni mapenzi ya Mungu. Hiyo ni mapenzi ya Mungu katika kanisa lake. Tuweze kusimama katika umoja katika ukweli. Tunapoangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, The Acts chapter 2 verse 1, ambayo inasema hata siku ya Pentekoste ilipotimia, walikuwa wote mahali pamoja kwa moyo mmoja. Hawa ni mitume. Baada ya Kristo kuondoka duniani, hapo mbeleni hawakuwa na kuelewana kidogo, si ndio? Lakini ile wakati ambao ilifikia wenyewe walishikana na umoja. Kushikana na umoja, si ni hapo napo ndipo Roho wa Mungu ulishuka na
Kabisa.
ukaingia kwao. Lakini hapo awali kabla hawajasimama kwa umoja, kulikuwa nao? Hapakuwa nayo. Ndiposa sisi pia hapa kanisani tukitaka Roho wa Mungu uwe kushuke na ukae pamoja nasi, tunastahili tusimame na umoja na upendo uwe ndani yetu tunapokuwa na katika hali ya umoja. Ndiposa Roho wa Mungu utakuja na utakuwa ndani yetu, na yale ambayo tutakayotenda itakuwa ni kwa mapenzi yake na itakuwa ni kuelekezwa kupitia kwake. Hiyo ni uzuri ya umoja na upendo na kusimama katika kweli ambao Kristo mwenyewe ametupa. Tunaposimama katika ukweli, tuangalie katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2:10 na 12, ambayo inatuambia, tutasomee 2 Thessalonians chapter 2 verse 10 to 12. Tuangalie ni nini itafanyika kwa wale ambao hawataupenda ukweli.
Wale ambao hawapendi ukweli wataangamia, watapotea. Na wale ambao watapendi ukweli ni wengi sana. Second Thessalonians chapter 2.
Inasema, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu, waliochaguliwa kwa wokovu.
Yes. Unajua tulipokuwa tukisoma tukaangalia katika hii hali ambayo Elder Bosco amepitia, amekuwa transition from being Elder Bosco to Brother Bosco. Wanaofanya hilo jambo si wanasikia raha ndani yao, si ndio? So kuna raha,
Yale mateso Mungu alisema.
wanaona huyu ni mateso, tunampitisha katika hali ya mateso. Kwa sababu ilifikia ile wakati ambao unaandikiwa barua, unaanza kusomea mambo mengi ambayo unaangalia kwamba unajiuliza wewe mwenyewe, haya yote nilifanya lini? Ndio hata mimi one of the accusation tuliambiwa mimi tulileta mhubiri mwenye hastahili. Kuna mhubiri mwenye hastahili kuwa tumeshaimleta hapa mbele ya hii jukwaa? Hatuna. Si ndio? Hatujaileta offshoot. Hatujaileta mwenye hajabatizwa akuja hubiri hapa mbele. Lakini imewekwa ndio ipate njia ya kufanya nini? Kuondolewa. Lakini wanaolitenda hilo wanafanya nini? Wanafurahia. Lakini tunaambiwa kwa sababu hawajapenda ile ukweli ambao tunawaambia kwa yale ambayo maovu wanayatenda, ndio maana wanafurahia kuja kufanya nini? Kuondoa. Lakini tunaambiwa wale ambao hawapendi ukweli mwisho wao ni kufanya nini? Kuangamia. Lakini kwa sasa tuombee waangamie, tunaomba Roho wa Mungu waguze, warejeshe katika njia ambayo inastahili. Lakini wanapokataa, Roho wa Mungu utaondoka kwao na mioyo yao itafanya ikuwe mgumu, na hiyo kikombe chao cha kwetu kitakuwa unajua kikombe chao kikijaa halina budi. Lakini kabla kikombe chao kijajaa, kabla Mungu rehema bado ipo, tuwaombee Mungu aweze kuwaguza na wapate nini? Kuingia katika laini. Lakini ya muhimu ni himizo kwangu sisi kama wapendwa wa Berea, sisi kama wapendwa katika Kristo, tusimame katika umoja, tusimame katika upendo. Na tunaposimama katika umoja, tutakuwa katika hali ya ukweli. Na tusimame tu katika umoja na upendo pasipokuwa na ukweli ambao Kristo ametuelekeza, pasipokuwa na ukweli katika neno la Mungu. Na tunapotenda hayo, tuigize mfano ambao tabia ya Kristo aliyoitenda alipokuwa humu duniani. Lakini tunaposema pia tusimame katika umoja na ukweli, tunafaa kuwa tunasimama katika umoja na ukweli palipo matendo. Ndio tunaweza zungumza tu, ikuwe maneno tu yetu ya kuyasema, lakini hatuna matendo.
Matendo.
Hiyo ndio hali ambayo tunafaa kusimama nayo. Tunaposimama tuseme tuko katika umoja, tunapendana katika kama ndugu na dada, tuko pamoja, lakini tunafaa kuwa pia tunafanya kwa matendo. Isikuwe tu tunasema kwamba pamoja tuko katika hali ya umoja, lakini kwa kuyatenda hayapo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ametuelekeza sisi kama wanaberea, tumesimama katika umoja na kweli na tumeyatenda haya yote, na tuzidi kuwa katika hiyo hali hiyo, na tuwaombee Mungu pia wale ambao watakuja kujiunga nasi wasije wakawa wanajifanya wanajiunga nasi wakiwa katika ile hali wanataka kuja kutufanya nini? Tusambaratisha kutoka kwa ndani. Lakini wanapotupata tuko katika hali ya umoja. Tulipokuwa tukisoma lesoni, kuna wale the Gibeonites waliingia katika kuungana na Waisraeli.
Wakiwa na lengo ya kuingia ndani ndio pesa wabomoe katika huko wakiwa ndani. Lakini walipofika wapata sasa huko kuna ile umoja na kuna ile walishindwa kuwapiga. Na waliposhindwa kuwapiga walifanya nini?
Ilibidi wa assimilate.
Ilibidi wamezewa tu wakaungana na hao. Hivyo ndivyo tu pia ndio tunafaa kuwa tuishi katika hiyo hali sisi wenyewe na tukue pamoja. Na ni njia zipi ambao ni za tunaweza zitumia ama inaweza tuelekeza tukuwe na umoja na ukweli katika vitendo. Njia ya kwanza, tunafaa katika hali ambayo tulipo kama wandugu ama wenye katika kanisa, tuwe katika hali ya kuombeana kwa pamoja, tuwe katika hali ya kuomba kwa pamoja, tuwe katika hali ya kushiriki kwa mambo ambayo yanahusu katika kuinua imani yetu katika Kristo kwa pamoja. Ndio hiyo hali tutakuwa tunasimama katika ukweli na umoja pamoja. Na tunapopata pia kufikia katika hiyo hali tuweze kusimama katika vitendo, ni ile hali ya wakati ambao ninapokukosea kama ndugu yangu, tunapokuwa hapa tuwe wepesi ya kusameheana, tuwe wepesi ya kukosoana na kuona nini? Kusameheana. Naweza kuwa nimelitenda jambo ambalo we mwenyewe unahisi nimekukosea, usiniwekee chuki na nisikuwekee chuki. Tuweze kusimama katika hiyo hali na tuwe wepesi wa kusameheana. Nisamehe kabla hata sijakuomba msamaha. Na ninapokuja kuomba msamaha, ni kazi yako tu ni like kurubber stamp tu ile msamaha ambayo umenipa. Kwa sababu kabla wewe mwenyewe hujaomba msamaha, Mkristo Mungu amekusamea. Ndivyo pia unafaa kuwa kuiga hiyo tabia ya Kristo. Usamehe kabla haujaomba msamaha. Kwa sababu si wakati wote tunapopiga dua tunaombea Mungu tusamehe makosa zetu kama vile tulivyosamehe wale ambao wanatukosea.
Kose.
Usiposamea wale ambao wanakukosea, utatarajia Kristo akusamehe? Hivyo ndivyo ndio hali ambayo tunafaa kubaki tukiwa tunamo. Lakini tunaposimama katika ukweli na katika umoja, tuwe katika ndani ya kanuni, tuwe katika ndani ya sheria za Mungu. Natumai wakati tunapokuwa tumesimama katika ukweli ama imari ambayo tunaposimama katika imara, Bosco ile ambayo tumekufanya mpaka unaitwa Brother Bosco, si ni kusimama na kanuni eh?
Kabisa.
Na Biblia na roho ya unabii.
Kabisa.
Umeenda nje ya hiyo, unapokuwa ndani
Amesema watapita, so hatuko sure.
kila kitu tumesimama na imara, ni ukweli na hiyo imara.
Amen.
Tusimame katika hiyo hali,
6,
ndiposa sisi tupate kusimama imara. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:55 tukimalizia.
Soma Korintho.
15.
Wakorintho wa kwanza 15:58.
15 ama 13 inasema, basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Naam. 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 Hii ni himizo ambayo Paulo anatupa. Alikuwa anawapea Wakorintho katika hali ya kufanya kazi ya Bwana, katika hali ya kusimama katika kweli. Hii ni himizo ambayo pia ningependa kuwapitishia na tuwapate kwamba sisi pia tunaposimama katika ukweli, tunaposimama imara katika ukweli, tusifike wakati ambao tunatingisika, ama tusiruhusu chochote ambao kitaweza kututingiza ama tunaweza kututoa katika hali ya kusimama na kweli. Tusiruhusu ikuje ilete tofauti baina yetu ndio tuweze kututingiza na kututoa katika hali ya kuwa na umoja na hali ya kusimama katika kweli. Na tusiruhusu jambo lolote ambalo litaingia na kututenganisha katika kusimama ukweli katika Kristo na katika Mungu. Wapendwa, tuombe Mungu atupe nguvu. Vita hii ambayo tuliyokuwa nayo si vita rahisi, si vita ambayo tunaweza pigana kwa njia yetu sisi wenyewe, lakini tunamhitaji Mungu awe kiongozi wetu na tuongoze na tupiganie. Mungu azidi kuwabariki, Mungu atuonekanie. Tuombe. Gracious and everlasting Father, our Father in heaven, before thee are thy children, pleading and asking for you to give them the mind and the heart of unity. Dear Lord Father in heaven, may you also give us the belief and the stand that we're going to stand by the truth of the words that you have given unto us, of the words that you have given us to guide us and to lead us unto thy throne. Dear Father in heaven, at this moment, we are going through a lot of tribulation. We are going through a lot of persecution just because of standing by the truth and by thy words. Dear Father in heaven, take charge of our lives. Take charge of each and every individual member of this Sabbath School, Lord Jesus Christ. May the mind and the love that you have given unto us be bestowed among and between all of us. And may Father in heaven, may you give us the love for one another, so that because through love, Lord, there's going to be unity. And through love and through unity, we're going to stand by the truth of thy words. Lord in heaven, forgive us in any way that we've done contrary to thy words. And above all this, may your will be done. We pray this trusting and believing in Jesus' name. Thank you.